Wamehamisha mchezo, lakini katika kuhamisha mchezo nimeona kama kuna mambo mawili matatu. La kwanza, ule mchezo ni mtani wangu yupo nyumbani, na mechi hiyo tunasema ni mechi ambayo ni heavyweight.
Mzee wa saluti kwema.
Mzee wa salute, mzee wa fact. Kwema bwana, kwema, mambo yanaenda uzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kimvua mvua na hali kama ya hapa na pale, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni sana.
Mzee wa saluti, mchezo uliotoka kuchezeka hapo karibuni dhidi ya Pamba Jiji pale KMC, inaonekana mashabiki wa Simba kutokuridhishwa na maamuzi ya refari, na mkiwa mnalalamika kutuhumu kwamba pengine watani zenu wanacheza michezo yenu kwa sasa zilizobakia.
Tuliona mchezo hapa juzi kati. Sisi kila siku tunazungumza na kila siku tunasema Simba ndiyo inacheza mechi kweli. Mechi zingine ni vihoja na mazingaombwe. Watu hawakutaka kuelewa. Sawa, lakini sisi tunataka game za namna hii za ushindani mkubwa ili timu yetu iweze kujijenga kwa ajili kuna manini, kuna mashindano ya kimataifa mbeleni. Umeshanielewa? Hilo la pili. Lakini sasa kuna mambo ambayo hata ambaye hafuatilii mpira siku ya kwanza tu kwenda kufuatilia mpira anaweza akagundua kabisa hapa kuna mchezo ambao kuna vitu ambavyo vya kipuuzi vipo nyuma vinasukwa. Vinasukwa nini? Mechi ya juzi bwana, mimi ndo naona tangu kuzaliwa timu ambayo inacheza yani ipo kwao alafu inanyongwa. Ndo mara ya kwanza kuona hapa Bongo, yani timu ipo kwako alafu ndo unanyongwa. Makosa ya kibinadamu kwa mwamuzi sikatai, makosa yapo, lakini kuna makosa mpaka ambayo ile unasema mbona hata hili kweli, hata hili, wakati huyu refa au huyu linesman uwezo wake tunaujua, kwa nini iwe hivi? Nitakutajia makosa matatu manne. Kosa la kwanza, Alassane Kante anachezewa rafu, Matthew Tegis Momanyi anakuja anatufunga goli, tena goli zuri, huku mtu ameshachezewa rafu mbele ya refa, anaona refa anakwambia twende. Tukio la kwanza. Tukio la pili, tunasema kwamba tukio la pili, Elie Mpanzu Kibisawala ndani ya 18, yani ipo wazi clear kabisa penalty, na refa yuko karibu, refa anauma filimbi, anameza. Tukio la pili. Tukio la tatu, Elie Mpanzu Kibisawala anaenda kumuona goalkeeper, refari anasema ni offside. Kuna offside zingine ziko kwenye tight angle, kuiona ni kazi, ila kuna offside zingine unaona kabisa huu ni uzembe na ni uzembe na kama ni maelekezo fulani. Lakini the same kuna offside tena nyingine. Matukio haya manne, lakini refari kitu ambacho alichokuwa ananipa mashaka, anafika anamuonya tu, wewe Pamba anacheza, yani mchezaji mmoja kacheza rafu takribani 4-5, alafu baadaye ndo anakuja anamuonya. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi sana na refari Hansi Mabena, uwezo wake unashuka unashuka tena, uwezo wake umeshakuwa mdogo. Lakini nilichoshangaa line 1 ambaye mimi namwamini na ni mtu ambaye sasa hivi ana beji ya FIFA, anaenda kuchezesha huko nchi mbalimbali. Line 1 mwenye uwezo mkubwa kama hivi, matukio haya ni wewe unayaona afu unayaacha. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuna wakati mwingine Kuna jambo ambalo nadhani linasukwa Simba ili asichukue ubingwa.
Ndio mzee wa saruti huko kumaanisha kwamba waamuzi sasa wanatumika kwenye michezo yenu.
Kwangu mimi naweza nikasema kuna asilimia, sio wote, ila kuna asilimia, kuna viashiria. Unajua kuna zile indicator, yani kuna zile indicator, mfano timu fulani ikaidhamini timu fulani, alafu ikiwa mechi kali ambayo unataka point, wewe utakosa point. Huwezi ukakosa kwa sababu bwana mimi sina kudhamini basi fanya jambo. Rushwa kwenye mpira ipo, ila ndio hiyo kuprove ni kazi, lakini rushwa kwenye mpira ipo. Lakini wasiwasi unaotupa hapa katikati, kuna kiongozi wa upande wa pili aliandaa tukio lake. Kuna kiongozi upande wa pili aliandaa tukio lake, na katika lile tukio ambalo kiongozi ameandaa aliwaalika baadhi ya marefari ambao tunawajua na malinesmen.
Kiongozi gani tena?
Hapo ndo tuka tuna shida. Kuna kiongozi aliandaa jambo lake Gymkhana hapo. Kwa hiyo akawaita na nyie hivi waandishi wa habari hivi mpo?
Mzee subiri ngoja kwanza. Tuambie kwa kiongozi gani wewe kaka?
Ngoja kwanza, nyie waandishi wa habari hivi mnaishi hapa Tanzania kweli?
Naishi hapa bwana, sijatoka.
Hivi ngoja kwanza nikwambie, mpaka leo hivi hujui kama Mzize ana jambo lake? Au mpaka leo hujui hawa kina Kibwana sijui Mwamnyeto nini, au hujui kama wana jambo lao?
Wana jambo hilo ndio wana jambo.
Mpaka leo hujui kama Mzamiru na Kagoma wanataka kuandaa jambo lao?
Najua hilo.
Kwa hilo unajua, ila wewe hujui kuna jambo ambalo lililoandaliwa Gymkhana, hujui. Tena na ambalo lilihusianisha nyie waandishi wa habari na baadhi ya marefari, baadhi ya malinesmen tukawaona. Sasa wewe unafikiria vipi?
Sisi kina waandishi wa habari tulikuwa kule kwa
Kwa sababu ile jambo silikuwa linawahusu na nyie. Sema wewe sikukuona umecheza, sikukuona. Nilimuona rafiki yangu Jumayo, ndio nilimuona anacheza. Na Jumayo mchezaji mzuri, inaonekana alikuwa mchezaji mzuri sana. Yes.
Kwa unazungumzia kwenye mechi iliyopita kwa Gymkhana pale.
Si ilikuwa jambo lenu waandishi wa habari au?
Sisi tulicheza mechi ile, nakumbuka.
Mlicheza? Aha. Sasa mle tuliwaona kuna marefa na malinesmen tuliwaona mle. Kwa hiyo hao marefa na malinesmen tunawaona mle, alafu tunaenda kuwaona kwenye mechi ambayo Simba anacheza. Hapa unapata picha gani hapa? Kuna picha hapa unaona hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Ndio maana tutazidi kufanya nini? Tutazidi kulalamikia kuhusiana na matukio hayo ya hovyo ambayo tunayo yaona katika mpira, ndugu yangu. Wamehamisha mchezo, lakini katika kuhamisha mchezo nimeona kama kuna mambo mawili matatu. La kwanza, ule mchezo ni mtani wangu yupo nyumbani. Na mechi hiyo tunasema ni mechi ambayo ni heavyweight ya mzani mkubwa. Kwa hiyo ya mzani mkubwa ina watu wengi. Na mtani wangu kiwanja chake cha nyumbani KMC. Sidhani kama KMC inaweza ika afford nini mechi kubwa yenye ujazo mkubwa. Ndio maana wamefanya nini? Wamepeleka huko. Mimi ni fikra yangu. Lakini wahamishe popote tu. Mpira unazungumziwa wapi? Uwanjani, na mpira unachezwa kwenye pitch. Wenyewe wahamishe popote, mpira unachezwa kwenye pitch. Ndio maana nakwambia hii Azam wanacheza nayo tarehe 21 na tarehe 24. Ile kauli ambayo unasema hivi, unajiamini vipi kusema Simba ni bingwa 2025 26? Ndio sasa katika hizi mechi mbili ndio nakwambia Simba ni bingwa.
Unaamini kuna mechi kati ya mechi moja Azam anaenda kuibuka mshindi mbele ya Yanga?
Zote. Wale watu wote, watu wa maigizo wale, timu zote zile za maigizo tayari zimeshaondoka. Kwa hiyo zimebaki timu hizi ambazo hizo nne. Sisi wa mawinga waga tuna mtindo tunasemaje? Kuna mchongo na usikilizia. Basi ule mchongo na usikilizia ndo sasa unatiki.
Ukitiki tu na kupigia.
Yaani tarehe 21, tarehe 24 huo mchongo unatiki, na huo mchongo ukitiki, tunaenda kula shusha.
Mnaanza kuutumia.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Mechi imebadilishwa na hiyo siku ya tarehe 24 nadhani Simba tutakuwa hatuna game. Nitaenda kuiangalia hiyo mechi.
Kwa hiyo utakuwa upande wa Azam ama wa Yanga Africans.
Hao watani zangu Wacheze sijui na nasema unajua wanasema shetani ni mbaya, inna shaitan sijui adui mubin, ni adui mkubwa. Yaani hao watani zangu wanacheza na mashetani, mimi naenda kwa mashetani. Mimi nakwambia
Kwa nini sasa?
yani katika timu ambazo mimi zinanikera, zinaniudhi, sizipendi ni hawa jamaa zetu Matukunyungu na nani na Arsenal.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of